Sana vijana wangu, kama nilivyowaambia kuwa tutafanya meeting mimi pamoja na nyinyi na wafanyikazi wote hapa, lakini leo nimeonelea afadhali niwaite nyinyi kabla ya wale wengine. Kama mnavyonifahamu, mkubwa wenu Bwana Baraka, nimewaita hapa kujuliana kuhusu mambo na kazi zetu, vile tunaendeleza kampuni hii yetu kwa jina la Automan.
Ndio.
Automan ni kampuni iliyoanza miaka iliyopita, sasa hivi ishaanza kupanuka. Katika kazi zangu vile naona zinaendelea, kuna bwana Mangisi. Bwana Mangisi nampongeza sana kazi yake inavyoendelea, kazi yake anaendelea kazi yake vizuri kabisa. Kwanza hapo ninampa kongole. Lakini tukirudi katika upande wa pili, ni kwamba Bwana Buto, kazi yako ina utatanishi. Kuna shida kidogo mahali inabidi mpaka ujirekebishe, kwa sababu nikiangalia mienendo ya kazi nikicompare between Mangisi and wewe hatuendi vizuri. Kwa hiyo hapo nilikuwa naomba ujaribu kujirekebisha.
Hichi kikao mbona simuelewi mkuu? Nataka unieleze kitu kimoja.
Aha.
Kulingana na hii kazi ya mmeniita kunichanganya changanya ama mbona simuelewi?
Hapana, si mambo ya hatuelewi.
Mbona simuelewi?
Hapa mimi nimeangalia kulingana na utaratibu wangu wa kazi na kulingana vile ninavyotuma. Kwa mfano wewe nikikutuma Ukunda, huyu nikimtuma wapi, kazi zake anafanya vizuri sana, lakini sasa kuna shida mahali, sijui ni wapi kunaenda wrong, ama ni shida ni nini, labda wewe mwenyewe ujieleze. Bwana Mangisi, huyu ni rafiki yako, mnafanya kazi pamoja. Kwa nini kazi zako zinaenda vizuri na huyu kazi zake zinaenda vibaya?
Kiukweli unajua kila mmoja anafanya kila anachoweza na kwa uwezo wake. Sasa sielewi kama mwenzangu anapingika wapi ama pengine
Ongea sana nikusikie, sio kwamba unaongea sauti ya chini chini.
Huyu si anaongea humsikii.
Ongea vizuri.
Sauti yako, una masikio?
Ah, masikio yatoboka.
Aha.
Ongea usikie vizuri.
ngoja nikuelimishe. Kwa mfano pale unapingika, mimi naweza kukuonyesha njia ukaenda vizuri. Na kama pengine unafikiri kama bosi anakuonea, basi anaweza angalia maslahi mengine pia.
Labda nikuulize wewe, unaona kuna uonevu fulani hapa?
Kwa sababu haiwezekani tunafanya kazi wote.
Aha.
Alafu nyie mnakuja mnasema sema sema.
Sasa iko hivi, nisikilize, iko hivi.
Inakuwaje bana?
Kwa hapa nimewaita meeting tujadiliane kuhusu kazi. Kwa hiyo wewe kama unaona kuna shida, nitawaita tena katika kikao kingine. Nyinyi wote wawili mtaenda kujadiliana kuhusu mambo ya kazi. Sawa sawa?
Unasikia?
Sasa wewe kama ndugu yangu, wewe unanisaidiaje?
Ndio nakwambia hiyo maneno mimi hainihusu.
Kwa sababu bosi na unanisaidiaje ndugu yangu?
Nyote wawili sasa.
Bosi ndo amekutoa makosa, na kwa vile wewe ndo rafiki yangu, mimi hili jambo tutasuluhisha.
Kwa sababu mimi naona kazi zangu haziendi vizuri kwa upande wako, itabidi sasa nitafute plan B. Kama kazi haiwezekani kushinda uniambie.
Lazima tutaelewana tu, tutamrejeshea majibu. Bosi ataangalia la kufanya. Lakini ukifanya kiherehere
Sawa sawa? Sawa sawa?
haina shida, mimi nitaongea naye. Kama kuna pengine kuna mahali anakosea, tutanyosha njia. Si mradi hii ni kazi.
Kama ni kulia Tuangazisha hilo. Leo kama mapumziko hivi. Nashukuru sana yani, lakini kule kazini.
Ah, vipi bwana?
Poa nabii.
Salama.
Yani, kaa bana.
Asante bwana.
Vipi mwanangu?
Poa.
Maendeleo?
Salama.
Kuona ameninyamazia kinoma noma yani. Tangu jana, tangia bosi tuongee naye kule. Naona hata hujanipigia simu vipi? Unaenda kwema?
Ah, kule kwema.
Ongea sana, mimi sikusikii. Wasemaje sasa?
Kule kwema tu.
Safi kabisa.
Safi kabisa. Wewe hata
Vipi na mama mtu? Jambo.
wewe usijali. Mpango wako utakuwa sawa tu. Mimi bosi shaongea naye, tena utazidi kuongea naye. Mpango wako hata usemaje.
Wacha nipumzike hapa, nipunge punge upepo kidogo, lakini wacha nitafute vijana wangu hapa, nawamisi sana watu wangu wa kazi.
Wasema nini? Yule bosi ananikoroga kinoma noma mzee. Simu ya leo?
Sinyani.
Ya hii.
Halo? Bwana Mangisi. Niambie. Upande gani?
Niko hapa nyumbani.
Niko hapa, nilikuwa nataka kuongea nawe, niko hapa kwangu hapa napumzika pumzika kiasi.
Eh. Sawa sawa basi.
Aya.
Sawa, tutakutana.
Kwa hiyo ndo waenda tena?
Ah, nakuja usiwani.
Kuna jamaa fulani sio?
Ah.
Basi sawa, hakuna tatizo.
Haya.
Baadaye baadaye hata mimi ngoja niangalie angalie mambo kidogo ya kuangalia maji. Nivue vue mambo mengine tutajua huko mbele mbele hapo. Hakuna mchezo tena. Sawa tu ya.
Ah, Mangisi.
Mkuu.
Niambie.
Salamu.
Mambo mazuri. Wema bana.
Salama.
Karibu kae hapa bana. Bwana, nakupigia simu.
Eh.
Yuko kwa mbali.
Hata ilikuwa tu kwa jirani.
Kaendeleaje lakini?
Nashukuru.
Mimi nimeona hapa nipumzike pumzike kwangu hapa leo Jumapili.
Eh.
Vipi kuhusu ule mpango wetu wa kazi, unaendeleaje?
Kuhusu yule kijana mwenye uliniambia naongea naye, yule rafiki yangu. Nishaongea naye. Atabadilisha tu tabia yake, atakufanyia kazi vizuri hata
Bwana, ngoja nikwambie. Wajua mimi bwana, kazi zangu nataka ziende vizuri kama vile unaona unafanya kazi zako. Sawa bwana. Sasa mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Uonaje unitafutie kijana mwingine ambaye ni mchapakazi vizuri, anafanya kazi vizuri? Ha? Kwa sababu ule kijana mimi sioni tukiendana vizuri kuhusu kazi zetu.
Mambo hayo wewe niachie mimi tu.
Ha?
Nitakwambia kila kitu. Kama pengine unambadilisha mtu, haina tatizo pia.
Ndio, lakini sasa wajua muda unaenda na kazi zetu hazisongi kama hivi sasa mambo ya usafiri inaleta shida. Itabidi sasa kama ni leo kesho fanye maneno vizuri ama vipi?
Sawa, nishakuelewa. Mimi ache fanya haraka haraka.
Sawa sawa.
Tafuta huyo kijana.
Bwana usinibwage bwana, mimi nakuamini bwana, sawa? Na zawadi yako usiache.
Asante. Ah, usijali.
Ah, sawa.
Pori pori poporo pori pori popo. Mambo na maji maji tena. Ndugu yote naona nishajaza. Leo siku ya weekend naona nitapiga piga mchamuo yangu hapa. Kwa siku ndo hello. Vipi uko wapi wewe? Nyumbani? Sema kule kazini basi kuna noma kweli, nachomewa kinoma noma na kuna yule baba mdogo mwenye tunafanya kazi wote basi anapendwa na bosi kuliko hata mimi yani. Unipe mawazo mimi. Nipe ndugu yangu hapo nisaidie sana, nipe mawazo nasikia raha. Kwa hiyo ni mharibie huyu jamaa kazi. Basi sawa, sawa, wewe tutaongea hakuna tatizo. Sawa, acha mimi tayari sasa hivi niende huko kwa bosi. Namkanyagia yule. Namwekea mayai ya mavi ya kuku. Utaona.
Sawa, mimi niko nyumbani kidogo kidogo napumzika hapa. Haya, baadaye baadaye. Ah, bosi.
Ah, Bwana Buto. Vipi bwana?
Vipi hali?
Poa sana, kwema?
Kwema?
Ah, bwana nilikuwa nakutafuta kumbe umekuja bwana.
Afadhali nilivyokuona bosi.
Aha.
Mimi na upasho wako mwenyewe.
Nini hiyo?
Ah, kuhusiana na huyo kijana huyu ndio anafanya kazi hapa wote.
Bwana Mangisi.
Nani Mangisi huyo? Ah, tulikuwa wote hapo nini nyumbani, amekuja mpaka nyumbani alafu akapiga simu akasema basi anaenda kwa na jamaa mwingine.
Aha.
Nikasema basi sawa, mimi acha na venye nitafanya, lakini acha nitampitia, nimepigiwa simu. Ah, hiyo si mambo moto.
Aha.
Nikasema acha nikamuulize bosi, huyu kijana anaonekana anaenda kinyume na wewe. Kwa sababu hata zile kazi unamtuma zile haziendi sawa na vile unaona, lakini wewe kabisa unaona kabisa anaenda ile sawa sawa.
Bwana Mangisi huyu. Kivipi tena?
Ah. Acha
Si Bwana Mangisi nilikuwa naye hapa hivi usubuhi.
kama yeye alisema anaenda kwa na jamaa haja ananiambia kitu kama hicho.
Ama alikupigia simu akasema nenda huko? Basi labda ilikuwa mimi, maana usubuhi tulikuwa pamoja.
Ulikuwa pamoja?
Aha. Anasemaje?
No, huyo kijana anakwenda kwa sababu kulingana na hiyo kazi yenye anafanya na nini venye anafanya na mimi venye nafanya. Mimi naona ni sawa, sijui bosi yani hapo wewe unaonaje?
Hawajua. Bwana, hizi kazi zangu haziendi vizuri kama nilivyokuambia wakati ule. Sasa nilikuwa nishamwambia nitafutie kijana mwingine kuhusu kazi zangu vile haziendi vizuri. Sasa sijui alikwambia hilo.
Ah, hilo hajaniambia.
Aha.
Hilo hajaniambia. Lakini bosi, kwa nini atafute kijana mwingine na mimi nipo?
Sasa nilikuwa nishawaeleza kuhusu kazi zako ama yeye.
Bosi, sasa ngoja nikwambie. Yule ana mahali anaenda, amekufanya wewe bibi ndio maana wale yeye anakwenda.
Eh?
Kule na mahali anaenda huyu. Nakupa siri, usitaki mtu yeyote.
Ina maana mambo ya uchawi tena?
Yule anakwenda kinyume na mwisho wa siku atakuja kuua hadi kaburi achukue yeye, eh?
Mimi haiwezekani.
Ndio.
Itabidi nimtafute Bwana Mangisi.
Sasa angalia bosi, mimi nilikuwa nakupa hiyo habari, alafu mimi naenda nyumbani moja kwa moja naenda kutulia. Hata kuna nguo zangu nataka nifue. Unajua leo siku ya mapumziko, sitaki kusumbuka.
Ndio.
Wewe utafanyia kazi hilo swala pole pole, lakini sio mbio, lakini utajua.
Sawa bwana.
Mimi kijana huyu kijana.
Sawa, nitalifanyia kazi kijana.
Wewe ya umeme wewe.
Sawa.
Chunga.
Haya.
Utafanya kitu kibaya.
Sawa sawa bwana.